Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu lipitalo majina yote. Ni mimi mtumishi wa Mungu Pudensiana, nakuja tena kwa mara nyingine kwa ajili ya kufundishana maneno ya Mungu. Lakini kabla hatujajua leo tunakwenda kujifunza nini, basi tuombe kwa ajili ya kumkaribisha Roho Mtakatifu. Mungu wetu na Baba yetu, nina kila sababu ya kukushukuru kwa kunipa tena nafasi ya kusogea mbele za watoto wako kwa ajili ya kufundishana maneno yako matakatifu. Baba, ninasema asante Jehova, asante kwa kunipa nguvu, asante kwa uzima, asante kwa uhai, asante kwa kunipigania, asante Bwana, ninakushukuru, ninakutukuza. Ninasema asante Jehova, ninajikabidhi mikononi mwako mtumwa wako Bwana. Ninakusihi Mungu wa mbinguni, umtume Roho wako Mtakatifu akawe pamoja nami, akaniongoze, akanifundishe namna ya kupeleka ujumbe kwa ajili ya watoto wako. Roho Mtakatifu, ukatumie kinywa changu kwa ajili ya kuwafundisha watoto wako. Baba, ninakushukuru, ninakutukuza, ninakwenda kuzima ile mishale yote ya moto ya yule muovu inayorushwa kunielekea kwa ajili ya kuzuia mafundisho haya Bwana yasiweze kufanikiwa. Baba, ninajifunika kwa damu ya Yesu, ninajifunika kwa damu ya mwana kondoo. Tazama, ninamleta mbele zako hata msikilizaji atakayekwenda kusikiliza mafundisho haya. Ninamkabidhi mikononi mwako Bwana, ukafungua ufahamu wake, ukafungua akili yake Bwana. Anapokwenda kulisikiliza hili neno likamjenge na aweze kuliishi katika jina la Yesu. Baba, ninasema asante. Karibu Roho Mtakatifu, karibu tunapokwenda kuanza kipindi chetu. Roho Mtakatifu ukahusike, nianze na wewe nikamalize na wewe, kwa ajili ya sifa, ukuu na utukufu wako Bwana, katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutakwenda kujifunza maandiko matakatifu ya Mungu, na ujumbe wetu wa leo unasema, au kichwa chetu cha neno, kichwa chetu cha mafundisho ya leo kinasema neno lenye mamlaka. Neno lenye mamlaka. Tutakwenda kusoma kitabu kimoja tu cha Mathayo, ile sura ya 8 kuanzia mstari wa 5 mpaka mstari ule wa 10. Neno la Bwana linasema, nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Hata alipoingia Kapernaum, akida mmoja alimjia, akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Mstari wa 10. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nimetaka kujifunza maneno haya au tujifunze maneno haya? Tumetaka kujifunza andiko hili uliangalie kwa upana zaidi. Na leo ninataka kuongea na wewe ambaye umekuwa sio mbinafsi. Naposema umekuwa sio mbinafsi, ninataka kuongea na wale waombaji ambao wanachukua muda wao kwa ajili ya kuombea watu wengine. Kuna watu kabisa sio wabinafsi, sio maselfish, wanaomba kwa ajili ya watu wengine. Hao ndio nataka kuongea nao leo. Hao ndio nataka tufundishane leo. Wewe ambaye unatoa muda wako kwa ajili ya kumwombea mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Na tumeona nini? Tumeona kichwa chetu cha somo kinasema neno lenye mamlaka. Neno lenye mamlaka kwa huyu muombaji. Tukiangalia neno letu la leo la msingi nasema Hata alipoingia Kapernaum, akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Mgonjwa wa kupooza anaumwa sana. Kama ulishabahatika kumwona mgonjwa wa kupooza, ina maana hajiwezi, hajiwezi, anahitaji kusaidiwa kwa kila kitu. Lakini Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Sio ni twende, nitakuja nimponye. Kwa hiyo Yesu tayari pia alikuwa ameshalidhia kwamba kutokana na taarifa ya ugonjwa nilioupata, kutokana na taarifa ya mgonjwa, niko tayari kwa ajili ya kwenda kumwombea. Lakini Yesu kilichomshangaza ni majibu ya huyu akida. Imagine unaenda kwa daktari, unamwambia daktari, nina mgonjwa wangu nyumbani, yuko mahututi, siwezi kumleta hospitali, ninaomba njoo nyumbani umtundikie dripu, au njoo nyumbani umtibie nyumbani. Daktari anakwambia sawa, nitakuja. Lakini imani ya huyu akida ndiyo ilimfanya Yesu ashangae. Yaani umekuja kutoa taarifa ya ugonjwa, nimekwambia sawa ninakuja, halafu wakati huo huo nimeshakukubalia kwamba ninakuja au nitakuja, unabadilisha mawazo. Sasa tunakwenda kwenye mlengo wa kichwa chetu cha somo au cha neno kinachosema hivi, neno lenye mamlaka. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi kama akida sistahili wewe uingie chini ya dari langu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Sema neno tu na mtumishi wangu anapona. Unafikiri kwa nini akida hakutaka Yesu aende akamwombee yule mjakazi wake nyumbani kwake, yule mtumishi wake? Akida aligundua nguvu ambayo iko kwenye neno. Akida alitambua mamlaka ambayo ipo kwenye neno kwa kutamka tu. Akida alitambua neno la maarifa kwamba unapomwombea mtu, ukituma neno lenye mamlaka, ukituma neno lenye nguvu, ukituma neno lenye maarifa, ukituma neno lenye uumbaji, ukituma neno lenye uponyaji, ukituma neno lenye kuhuisha, ukituma neno lenye kuweza kuweka huru, ukituma neno lenye kuvunja minyororo, ukituma neno lenye kuvunja kushinda nguvu ya mauti, lile neno linakwenda linafanya kazi kwa yule ambaye umelituma kwake. Ndio maana akida alivyogundua siri na nguvu na mamlaka iliyopo kwenye neno kwa kutamka, akasema hapana. Kwa nini nimsumbue Yesu wakati ana uwezo wa kutamka na kule mgonjwa wangu akapokea uponyaji? Kwa nini nimetaka nilisome hili neno, tufundishane na tukumbushane kuhusu msingi wa hili neno? Na kwa nini nataka niongee na wewe mwombaji, wewe ambaye huwa unapoteza muda wako kuombea wagonjwa mahospitalini, wagonjwa majumbani, wagonjwa walioko sehemu mbalimbali, unapiga magoti unawaombea. Tena sio jamaa zako, ni watu ambao huwafahamu, lakini kwa imani unasema kwamba Mungu atawagusa walioko ICU, Mungu atawagusa hao wajawazito, Mungu atawagusa hao wenye presha, Mungu atawagusa hao wenye visukari, Mungu atawagusa hao wenye kansa, Mungu atawagusa kwenye magonjwa mbalimbali. Unapolitamka neno kwa imani, ukatuma neno lenye mamlaka, ukatuma neno lenye nguvu, ukatuma neno lenye uumbaji, ukatuma neno la kuponya, hakika yule mgonjwa anafunguliwa, yule mgonjwa anaponywa, yule mgonjwa anawekwa huru bila hata kumwekea mikono, bila hata kwenda kumwangalia sura yake ikoje. Yaani wewe simama na neno lenye mamlaka. Maadamu umeshapewa kibali, simama na neno lenye mamlaka. Litume lile neno kwa mtu unayetaka kumwombea. Litume lile neno kwa mtu unayetaka kumfungua vifungo. Tuma lile neno kwa mtu ambaye unataka kuvunja hiyo minyororo.
Tuma lile neno kwa mtu ambaye unataka kumshindia nguvu ya mauti. Tuma hilo neno kwa mtu ambaye unataka kumweka huru. Tuma hilo neno ambalo unataka kuhuisha nafsi ya mtu iliyokata tamaa. Tuma hilo neno la uponyaji. Tuma hilo neno la uumbaji. Tuma hilo neno la maarifa. Hakika ukilituma kwa imani na nguvu ya mamlaka iliyoibeba na iliyo katika lile neno, yule mtu unayemwombea anapokea sawasawa na kile ulichokitamka. Anapokea. Unawaombea wagonjwa, unawaombea maskini, unaombea wasagaji, unaombea mashoga, unaombea machangudoa, sijui unaombea watu gani, unaombea walevi, walaibu wa madawa kulevya. Tuma neno. Tuma neno. Tuma neno. Kwa sababu hawa sio jamaa zako. Huwezi ukasema kwamba ni jamaa zangu basi niwafate huko waliko majumbani mwao. Ni watu ambao wako sehemu mbalimbali. Tunawaona, tunawashuhudia. Waonee huruma. Tuma neno tu. Lile neno unalokwenda kulituma hakika linakwenda kufanya kazi. Ndio maana akida alivyogundua nguvu iliyobebwa na neno, akaona kwa nini nimsumbue Yesu? Kwa nini nimsumbue Bwana mkubwa? Bwana mkubwa, tuma neno, tamka tu, tamka na mtumishi wangu atapona. Yesu alibaki anashangaa. Huenda huyu akida alikuwa ana imani kuliko hata ya mitume. Kwa wakati huo inawezekana kabisa akida alikuwa na imani kubwa kuwapita hata mitume. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea kumwelekeza Yesu, kumfafanulia ili amuonyeshe jinsi gani alivyokomaa kiimani. Anamwambia kwamba kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Kwa hiyo kama mimi nisiye Mungu huwa nina watu chini yangu na ninawatuma wafanye jambo fulani na huwa wananitii, wanafanya. Sembuse wewe Yesu, sembuse wewe mwana wa Mungu, sembuse wewe unayetenda miujiza, Sembuse wewe. Tuma neno, tuma tu neno na mjakazi wangu hakika atapona. Baada ya kusikia hayo, Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amini na waambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Hakuwahi kuona mtu ambaye sio hata yuko bize na Mungu. Kama sasa hivi unasema huyu mtu angalau basi hata anasali sana, labda anamjua Mungu, imani ya Mungu iko ndani yake. Huyu alikuwa ni askari, tena alikuwa na cheo. Unaweza ukamwangalia mtu ana cheo huko serikalini ukasema hata kumjua Mungu usizani kama anamjua. Kumbe siri ya mtu na Mungu wake ipo ndani ya moyo wa mtu. Ipo ndani ya moyo wa mtu. Kumbe huyu ana imani kuliko hata wewe unayesali asubuhi, mchana na jioni. Unasali muda wote lakini imani huna. Lakini huyu ambaye unamuona yupo tu, yuko bize na kazi, yuko bize na jeshi, yuko bize na maaskari, yuko bize na mamlaka, ana imani kuliko hata wewe. Ana imani. Kwa hiyo imani ya huyu askari, ya huyu bwana mkubwa, ndiyo imemfanya na yule mgonjwa naye akaenda akapokea uponyaji. Akaenda akapokea uponyaji. Huyu akida alikuwa na imani ya kipekee. Ndio maana hata Yesu alishangaa, sijawahi kuona imani kubwa namna hii. Sio katika Kapernaum, katika Israeli. Sio Kapernaum tu, ni Israeli yote. Hajawahi kukutana na mtu mwenye imani namna hiyo, ambaye anasema Bwana tuma neno, Bwana tamka na mtumishi wangu atapona. Hajawahi kukutana na imani ya namna hiyo. Kwa hiyo ninataka kukutia moyo wewe ambaye unaomba. Yamkini unapoombea watu wengine unasema labda ndani ya moyo wako, sijui kama neno nalolituma linafanya kazi, sijui kama hawa wagonjwa wenyewe wanapona, sijui kama hivi. Usiseme hujui, Mungu amekupa mamlaka. Hata Yesu alisema tukiamini tutafanya kazi kubwa kuliko hata zile ambazo alizifanya yeye. Tutafanya kazi kubwa. Tutafanya kazi kubwa kuliko hata alizozifanya. Amini tu. Amini. Kwa hiyo unapomwombea mtu, amini kwamba hata awe umbali kiasi gani, neno halina umbali. Neno halina umbali. Tamka kwa imani, tuma neno lenye mamlaka, tuma neno lenye nguvu. Yule mtu hakika anakwenda kupokea sawa na neno lako. Anakwenda kupokea. Anakwenda kupokea. Kuna wengine wanapona kwa sababu ya imani ya muombaji. Unakuta mgonjwa yuko ICU, haongei, amekata kauli, hajui chochote kinachoendelea, ameshaona ulimwengu wa roho umeshaanza kubadilika, anaona kufa kufa. Lakini imani ya mwombaji ndiyo inasimama kwa ajili ya kuhuisha ile nafsi ya yule mgonjwa. Imani ya mwombaji. Huyu akida mtumishi wake alikuwa amepooza, yamkini hata hakujua kwamba akida anakwenda kuongea na Yesu ili nije niponywe, sasa hapa nianze kutubu, sasa hapa nianze kuongeza kiwango changu cha imani. Yamkini alikuwa hajui, yamkini hata hakumwambia nini kinaendelea, lakini alishangaa akapokea uponyaji. Kwa nini? Imani ya akida. Hata wewe mwombaji, kama umeweza kupiga magoti kumwombea mgonjwa usiyemjua, ina maana tayari una imani. Tayari una imani. Ile imani iliyokufanya upige magoti, nini kilikusukuma upige magoti uombee wagonjwa hospitalini ambao huwaoni? Nini kilikusukuma uombee wafungwa? Nini kilikusukuma upige magoti uombee wajane? Na kati kwenye familia yako hakuna mjane, kwenye familia yako hakuna wagonjwa, kwenye familia yako hakuna wafungwa, kwenye familia yako hakuna maskini. Kwa nini ulipiga magoti kuombea hawa watu? Ni imani ambayo umeibeba ndani yako ndio ilikusababisha wewe upige magoti. Sasa ile imani ambayo ulifanya kwa ajili ya wengine, amini kwamba wanafunguliwa japokuwa huoni. Amini kwamba wanaponywa. Amini kwamba hawa wasagaji wengi wanaacha hii tabia. Amini kwamba hawa mashoga wengi wanaacha kwa sababu tu hujaonyeshwa ni wimbi kubwa la namna gani wanatoka kule waliko wanamrudia Mungu. Muombe Mungu siku moja akufunulie kazi unaoifanya iko kubwa kiasi gani. Hakika hutaacha kuombea hawa watu. Hutaacha kuombea. Hutaacha. Kwa sababu unapanda mbegu ambayo wewe pengine unaona umetupa tu, umetamka tu. Hujatamka tu. Umepanda mbegu ambayo inakuja kuota. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninakutia moyo wewe ambaye umejitoa kwa ajili ya kufanya kwa ajili ya wengine, usiache kuwaombea, usiache kuwataja, usiache, usiseme unapoteza muda wako. Hakika malipo yako ni mbinguni, na Mungu atakuja kukuonyesha, angalia hawa watu wote ilikuwa ni kazi yako wewe, ilikuwa ni wewe uliyekuwa unawabeba katika maombi, ilikuwa ni wewe ambaye ulikuwa unaacha kulala, unaomba kwa ajili ya wagonjwa, unaomba kwa ajili ya watu wangu, Unaomba kwa ajili ya mataifa, unaomba kwa ajili ya vita, unaomba kwa ajili ya nchi yako. Angalia kazi uliyoifanya. Unaanza kushangaa, ni mimi nilisababisha mambo makubwa namna hii? Yes, ni wewe. Kwa sababu wakati ule unafanya hukufunuliwa. Hukufunuliwa. Yamkini ungefunuliwa ungejiinua, ungeacha kuomba. Hukufunuliwa kwa wakati ule. Lakini Mungu siku ya mwisho atakuja kukufunulia. Atakwambia angalia kazi kubwa uliyoifanya. Utabaki unashangaa. Kwa hiyo neno langu la leo lilikuwa ni kuwatia moyo waombaji wote, msiache au tusiache kuomba kwa ajili ya watu wengine. Mungu anasikia na Mungu anajibu, na tuzo zetu tutazikuta mbinguni. Amen. Baba yetu na Mungu wetu, ninakushukuru, ninakutukuza kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu ambaye ametumia kinywa changu kwa ajili ya kupeleka ujumbe kwa watoto wako. Ninaliinua na kulitukuza jina lako Bwana. Asante Roho wa Bwana, asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya ujumbe huu. Ninaomba yule yoyote ambaye umemkusudia kwenda kumgeuza kupitia ujumbe huu, mwana maombi yoyote, naomba ukachochee nguvu ndani yake ya kuendelea kupata ari ya kuendelea kuombea watu wengine, asikate tamaa na kuona kwamba anachokifanya ni kazi bure. Hapana, anapotuma neno lenye nguvu, anapotuma neno lenye maarifa, neno lenye Huisha, neno lenye kuponya. Hakika watu wako wanapokea sawasawa na lile neno lilivyotumwa na kutamkwa. Sante Mungu, ninakushukuru, ninakutukuza. Pokea sifa na utukufu, na wafunika watu wako kwa damu ya mwanao takatifu ya thamani iliyomwagika pale msalabani. Sante Jehova, katika jina la Yesu Baba nimeomba na kushukuru nikisema amen, amen.